Habari za leo wapendwa wafuatiliaji wa peji ya YouTube hii ya Kapilima Wizard. Na leo tumeamka tena katika mwendelezo kwa kufahamishana yale msiyoyajua na yale mnayoyajua, kupeana ujuzi wa hapa na pale. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Niite Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania, Kapilima Wizard. Na leo nitakufundisha somo jinsi gani unavyoweza kuchukuliwa kizukule au wachawi wanavyowachukua marehemu na watu kwenda kuwatumikisha katika mambo yao. Kama ni mgeni basi naomba nitafute katika mitandao ya kijamii. Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, Maarifa Yangu, lakini Cap Music Studio na Cap Film Production. Twitter ni follow kama Kapilima Wizard na Instagram ni follow au nitafute kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard na Dr. Kapilima. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Jiunge nami uweze kujifunza hichi ninachotaka kukwambia. Tumeona na tumekuwa tukisikia watu wakisema vizukule, watu wanachukuliwa vizukule. Ni kweli kuna binadamu wenzetu ambao wana mamlaka na nguvu za kijini au kishaitani, na wamekuwa na desturi au na mila ya kuchukua binadamu wenzao na kwenda kuwatumikisha katika mambo mabaya mabaya, aima katika kazi mashambani, aima katika majumbani na sehemu mbalimbali, na hao watu wanaitwa vizukule. Sasa tuangalie ni jinsi gani mtu anaweza kachukuliwa kizukule. Tunaona mchawi anavyomtaka mtu kumchukua, aiza wakati amekufa. Sasa kama aliokufa pia anachukuliwa, lakini leo tutamwangalia yule mzima ambaye anachukuliwa kizukule. Kawaida wanamtazama yule wanayemtaka, kisha wanakwenda kumtupia ugonjwa. Wanapomtupia ugonjwa, yule marehemu anakuwa anaumwa. Wakati anaumwa, wao humtembelea kila siku usiku na kuchukua vipimo vyake na uso wake, na baada ya hapo wanakwenda kutengeneza sanamu ambayo itaendana na yule mgonjwa. Baada ya hapo, siku ambayo wanataka kumchukua, watakuja usiku, watatua na ndege yao, watachukua ule mgomba au kitu chochote walichotengeneza ambacho kinaendana na kile kitu na kumweka pale kitandani na kumnyanyua mgonjwa kuondoka naye. Na hapo ndugu, mtaona mgonjwa na kukuluka na kukata roho, mtajua amekufa, kumbe wameondoka naye. Lakini wakati wengine wanamchukua maiti wakati wanachukua gomba lao au kizukule wao wakati ameshakufa tayari na mpo katika maandalizi ya kumbeba. Je, anapochukuliwa huwa anakwenda wapi? Basi endelea kujifunza na kuelewa nini maana ya kizukule na jinsi wachawi wanavyochukua watu vizukule. Ni mimi Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, pia ni mtafiti wa tiba asili Tanzania, King of Tree Tanzania. Niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, ambaye napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima utanipata ofisini kwangu kwa tiba mbalimbali ya maradhi ndani ya mwili na nje ya mwili, mivuto ya biashara na kadhalika. Lakini dukani kwangu pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St Thomas Secondary School na Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina unazozihitaji. Na simulizi au somo letu la leo ni namna gani ya kuweza kujua au kutambua wachawi wanavyowachukua binadamu na kuwabadilisha vizukule. Endelea kufuatilia.
Kwani somo hili litaendelea. Tumeishia hapa leo kwamba wameshamchukua na wameshambadilisha na nyinyi mmeshajua ndugu yenu amekufa. Sasa je, baada ya kumtoa pale wanakwenda kumuweka wapi? Naam, ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulaiki, kukomenti na kushare. Lakini pia ninakuruhusu wewe kutoa maoni yako, ushauri wako. Pia ninakukaribisha katika grupu letu la tiba asili ambalo linaitwa Maarifa Yangu na Dawa Zetu. Hapo utajifunza mengi kabisa kwa kiingilio cha shilingi 5,000. Naam, wengi wamekuwa wakituma pesa nje halafu wananipigia mimi.